Lakini tembo huyu anaua watu watatu, anazunguka hapa hapa.
Wamepanda nyanya, maharage, tembo juzi kuamkia jana wameingia, hawana kitu.
Wananchi wa vijiji vya Goa, Manga, Mtindiro na Mkomazi katika tarafa ya Mombo wilayani Korogwe mkoani Tanga wameiomba serikali ichukulie uzito changamoto ya tembo ambao wamekuwa wakiwavamia kwenye maeneo mbalimbali na kufanya uharibifu.
Mimi mwenyewe hapa kwa juu ya tembo, hata mkuu wa wilaya amefika paka kwangu, nyumba zimevunjwa, watoto walitaka kuuawa, mshituko ule ule. Sasa hivi macho yangu hayaoni, nimepata pressure, hata macho sioni, na kuona hapo kwa shida sana. Naomba hivyo unavyosema, sina zaidi ya hapo, hebu vichukulie hatua, maana hata wewe umekuja kwa kututetea, zidisha.
Tembo wameua watu watatu Goa, lakini tembo huyu anaua watu watatu, anazunguka hapa hapa. Wanaona roho inauma hivi. Baba nani? Baba si serikali, baba si Chama cha Mapinduzi, sio chama tawala, si ndio chama kinachotawala? Wako wapi hivi? Watu angalie hili hivi hapo. Mheshimiwa Mwenyekiti, hapa panaitwa Migombani, lakini nenda kuanzia Manga mpaka Mkubara hakuna mgomba, hata ungetafuta wadawa hamna.
Bwana tembo wamepanda hoho zimeliwa, Mkameni kule wamepanda nyanya, maharage, tembo juzi kuamkia jana wameingia, hawana kitu. Kwa hiyo Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, agizo lako uliotuambia sisi tunakuomba, tuko chini ya miguu yako baba.
Dennis Ruhinda ni mkurugenzi wa uzalishaji kampuni ya Ruhinda. Hapa anaeleza athari walioipata katika shamba hilo.
Kwa takriban miaka 3 sasa ndio imekuwa ni zaidi ni chronic pattern. Tunakadiria ni zaidi ya hekta 40 ambazo zimeharibiwa za mkonge tayari ambao uko kwa kuvuna, ambao ukiweka kwenye monetary value hiyo ni takriban dola 700,000 za Kimarekani ambazo zimepotea kama mapato, lakini vile vile kodi za serikali.
Kamati ya ulinzi na usalama amefika katika moja ya shamba ambalo limeathiriwa na tembo, ikiwa ni changamoto hasa katika wilaya ya Korogwe na wilaya nyingine. Ipi kauli ya mkuu wa mkoa wa Tanga juu ya kutafuta suluhu ya tatizo hili?
Lengo letu ni kwamba hii damage inafanyika kwa wawekezaji wakubwa na wadogo, wakulima wakubwa na wadogo. Na wewe una ekari hapa zaidi ya 200 ambazo zimevunjwa kabisa, zote zimeharibika. Sasa bado una ekari zingine 3,000 ambazo fikiria mtu ambaye ana ekari 50 ambazo amezitunza kwa miaka 8 10, alafu amekuja ameharibu kila kitu. Huyo maana yake uhai wake wote, hata akiamka asubuhi hana pa kwenda. Kwa hiyo ni jambo kubwa na ni jambo ambalo tunakusudia kulifanyia kazi kwa haraka.
Kwamba tutafuatilia kwa kina mwenendo wa tembo katika shamba hili la mkonge pamoja na mashamba mengine na wanakijiji. Tumekubaliana kwamba tutakuja tuendeshe mafunzo ya kuwafundisha wawekezaji lakini pamoja na wananchi kuhusu njia mbalimbali za kukinga mazao na mikonge dhidi ya tembo, ikiwemo matumizi ya vuvuzela, tochi zenye mwanga.